Baada ya vuta ni kuvute ya sheria kwenye mahakama ya upeo, hatimaye mchakato mzima wa urekebishaji wa katiba ulifika mwisho.
The Constitution Amendment Bill of 2020 is unconstitutional. Njoki Ndung'u and Lenaola Supreme Court judges dissenting.
Mojawapo ya sababu zilizopelekea kusitishwa kwa mchakato huo ikiwa ni kuhusika kwa Rais Uhuru Kenyatta kwenye uasisi wa BBI, jukumu ambalo lilipaswa kuachiwa wananchi kulingana na mahakama ya upeo.
The president cannot initiate constitutional amendments or changes through the popular initiative under Article 257 of the Constitution. Njoki Ndung'u, Supreme Court judge, dissenting.
Kulingana na rufaa iliyowasilishwa na mwanasheria mkuu wa serikali Paul Kihara, rais hakuhusika kama mwasisi wa BBI bali ulikuwa mpango wa bunge Junet Mohamed na Dennis Waweru.
The president initiated the amendment process in issue. Njoki Ndung'u and Lenaola Supreme Court judges dissenting.
Hisia mseto zimeweza kuibuliwa miongoni mwa Wakenya waliokuwa wakiunga mkono na wale walioipinga BBI.
Okay, from my own view, naweza sema kuwa Supreme Court did the best, by the way, that's a fact. Led by Martha Koome, that is the CJ for judiciary, they did their best. The channel used to amend BBI was somehow not constitutional. You realize that the president, who is not supposed to take to be part and parcel in amending the constitution, was one of the bellwether in this constitution amendment called BBI. So I think with me, what Supreme Court did was the best.
What I can say is that the reggae did not stop. It had a necessary volume, starting with the people who are starting it. Obviously, the president cannot be the initiator of any process. And for clarity, because there is a lot of noise outside there about the BBI and all that, for the people who don't understand it, why the AG appealed for the BBI to the Supreme Court was on clarity of 7 things. 5 of them passed, 2 of them were declined. So it was a win, and set the stage for us to know how to amend the constitution.
Kuhusu swala la iwapo rege ya BBI bado inarindima, Wakenya waliweza kutoa maoni kinzani licha ya mahakama ya upeo kuweza kukubaliana na mwanasheria mkuu kuhusu maswala matano kati ya saba yaliyokuwemo kwenye rufaa hiyo.
BBI, it will continue. BBI, in one way or the other, it will come back. If it was now, later on, but we will not lose hope in that. BBI, one day, in one way or the other, it will come back.
Mwongozo ama mwelekezo kutoka kwa viongozi wetu. When they show us the way to follow, that's the route will. Hata nimeona baba akiulizwa jana, "What can you say about the nini?" Amesema atapeana briefing about the BBI.
Baadhi ya Wakenya walieleza kuwa kunalo jukumu la kuhakikisha kuwa maisha yanaendelea bila kuwepo kwa BBI. Wakenya wanaimani kuwa mambo yataendelea kuwa sawa hasa tunapokaribia uchaguzi mkuu ifikapo Agosti mwaka huu. Baada ya mahakama ya upeo kuweza kusitisha mchakato mzima wa kuifanyia katiba marekebisho kupitia rege ya BBI, hisia mbalimbali zimeweza kuibuliwa miongoni mwa Wakenya waliokuwa wakiunga mkono na wale waliokuwa wakipinga BBI, huku macho yote yakielekezwa kwa mahakama ya upeo inapotarajiwa kutoa uamuzi wake wa mwisho ifikapo siku ya Jumanne. Nikiripotia nikiwa katika kaunti ya Kiambu, jina langu ni Harun Thoya.